Wananchi, wito wangu ni kwamba mfuatilie taarifa za wizara yenu ya jamii na mjue kwamba zinamhusu kila mwananchi bila kujali tabaka lake la kipato, tajiri sana, tajiri wa kati, tajiri kidogo, maskini. Hapana. Mule kuna fursa za kila mtu kulingana na ngazi yake ya kimaisha. Mtu yeyote ambaye anawaza kuhama kutoka maendeleo na ustawi fulani kwenda ustawi fulani, tamasha hili linamhusu. Tamasha hili linahusu watu wa rika lote, watoto wana yao watakaojifunza hapo, kwa sababu elimu kuhusu masuala ya watoto itatolewa, kutakuwa na mabanda yake. Vijana balehe wanahusika, kutakuwa na elimu zinatolewa pale kuhusu masuala ya vijana balehe, programu gani, matatizo yao ni yapi, wanasihi watakuwepo. Wazee watakuwepo pale, wanaongea habari zao za hoja za wazee. Na kwa sababu litafanyika Novemba 1 mpaka 5, tutakuwa tumeshasherehekea siku ya wazee duniani tunaosherehekea Oktoba. Kutakuwa na mengi ya wazee kujifunza. Wajane, kutakuwa na mambo mengi ya wajane na wagane pale kujifunza. Ukija maswala ya machinga watakuwepo pale. Wenye kutaka vitambulisho vya NIDA watakuwepo pale. Wenye huduma kutaka huduma za RITA watakuwepo hapo. Kutakuwa na kila mtu hapo. Ardhi, tunasema wanawake wamiliki ardhi, mwingine hata hajui aanzie wapi, watakuwepo hapo, wanafundisha. Misaada ya kisheria, wanasheria watakuwepo hapo. Mwingine mirathi sijui ilishindikania wapi, ananyanyaswa, utapata kliniki yako iko hapo. Bima mbali mbali, sio za kuumwa tu na sio tu za afya, bima za nyumba, bima za magari, mikopo mbalimbali ipo kwenye mabenki. Mingine benki watakwambia CRDB wanatoa mikopo ya Imbeju, wako hapa. Utakutana hapa kuna TCB benki watakwambia fursa zao. Utakutana hapa kuna Azania benki wanakueleza mikopo yao ya asilimia ngapi, mpaka 1% mikopo ipo. Watu wanalia na kausha damu, wakiona benki kubwa hivi imependeza wanaogopa, wanaona haiwahusu. Inawahusu. Matamasha haya yanatoa hofu. Matamasha haya yanafanya mwananchi awe na uthubutu wa rika lolote. Kwa hiyo wito wangu, wananchi wote wajitokeze, na asiwepo hata mmoja atakayesema kwamba hili mimi halinihusu. Linamhusu kila mtu.